Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA TV 254. Merry Christmas and Happy New Year mahali popote ulipo. Na hujambo na karibu tuendelee na taarifa zetu awamu hii. Naam, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC Wafula Chebukati ameweka wazi kwamba yeye alifanya shughuli yake kama ipasavyo, na mwenyekiti huyo wakati ambapo anapanga kustaafu na kuachana na shughuli ya uchaguzi ama kujiuzulu ama kuachana na shughuli ya kuwa mwenyekiti wa tume hiyo, ameweka wazi kwamba ana imani kwamba uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka huu ulikuwa uchaguzi wa uhuru na wa haki, akisema kwamba ye hao kama tume ya IEBC walifanya kazi yao ipasavyo na ana imani kwamba aliweza kutenda haki, akisema kwamba uchaguzi huo ulikuwa wenye uhuru na wa haki. Amesema haya kwenye kongamano na viongozi mbalimbali wa kisiasa wa vyama mbalimbali, ambapo ameweza kutathmini utendakazi wake kama mwenyekiti wa IEBC na vilevile kuweza kutathmini matokeo na vilevile shughuli ambayo walifanya wakati wa uchaguzi wa Agosti 9. Vilevile Chebukati ametaka serikali iweze kufadhili tume hiyo kuhakikisha kwamba inatekeleza majukumu yake ipasavyo. Wakati huo huo ni kwamba Chebukati pia ameweka wazi kwamba anapokamilisha miaka yake 6 ya kuhudumu kama mwenyekiti wa IEBC, amesema kwamba ana imani kwamba aliweza kufanya kazi yake ipasavyo na aliweza kutenda haki na alifanyia kila mtu haki yake, akisema kwamba licha ya changamoto za hapa na pale ambazo ziliweza kushuhudiwa kwenye uchaguzi huo. Ikumbukwe kwamba hata muungano wa Azimio la Umoja uliweza kushinikiza na kuweka wazi kwamba Chebukati aliweza kushirikiana na rais wa sasa, Rais William Ruto, kuweza kuiba kura za uchaguzi uliopita. Lakini ni jambo ambalo Chebukati ameweza kulikana na kusema kwamba jambo kama hilo halikuwahi kutokea. Naam, sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na uongozi wa Chebukati ama Wafula Chebukati akiwa kama mwenyekiti wa IEBC. Je, amekufurahisha, hajakufurahisha, ama unafikiria kwamba Chebukati aliweza kufanya makosa makubwa sana kwenye uchaguzi ambao umeweza kupita? Unafikiria kwamba Chebukati uongozi wake ulikuwa wenye uhuru na wa haki, ama kauli yako ni ipi kuhusiana na taarifa hii? Naam, niachie comment kwako pale chini, na vilevile kama hujashare tafadhali naomba uweze kushare, na vilevile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA TV 254. Merry Christmas and Happy New Year.